Nimelipa somo langu. Nina dakika chache, naomba unisikilize na unifuatilie kwa makini sana. Nimelipa NAMNA YA KUSHINDA TABIA YA KUJILINGANISHA. Inaweza kuwa roho ya kujilinganisha au tabia ya kujilinganisha, wewe ambacho unaona kwako kinamata. So namna ya kushinda hii tabia ya kujilinganisha. How to overcome comparison. Mtanivumilia na uzunguzungu kidogo humo ndani. Kwa kweli nitachanganya kidogo. Alright. Kujilinganisha ni nini? Nataka tuone tafsiri ya kujilinganisha, lakini haraka haraka tutakwenda kuangalia jambo lingine ambalo nini husababisha hiyo tabia ya kujilinganisha, na tutamalizia kwa kuona madhara ya kujilinganisha. Tafsiri ya kujilinganisha, lakini nitakuonesha sababu za kujilinganisha na kisha madhara ya kujilinganisha, na tutakuwa tunahitimisha kwa namna gani unaweza kuacha au kushinda hii tabia. Kujilinganisha ni kujipima na kitu au mtu mwingine. Kujipima na kitu au mtu mwingine. Kujilinganisha ni kujipima na kitu au mtu mwingine. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo sura ya 3 ukianza na mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Nataka nikuoneshe kitu kizuri hapo. Genesis 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Natumia version ya SRUV, Swahili Union Revision. Nyoka akamwambia, tuko mstari wa 4, msiale wala msiaguse msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo alivyomwambia vile mwanamke, Biblia inasema mstari wa 6 nini kikatokea? Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Siku zote alikuwa anauona, lakini hakuwahi kujua kwamba unapendeza macho, unafaa kwa chakula. Alikuwa ameshika lile la kwanza aliloambiwa na Mungu kwamba huu mti msile. Ni mpaka maneno fulani yalipomwingia ndo akafumbuliwa na macho. Watu wa Mungu, kuna taarifa unapokuwa unazipokea, zile taarifa zinakufungua macho. Unaanza kuona kwamba hivi kumbe kuokoka ni kujichosha hivi. Kuna namna nyepesi ya kufanikiwa. Hivi kumbe kuokoka ni mizunguko mirefu hivi. Mimi kama kijana sio lazima, kumbe. Kwa kila taarifa unayoisikia mtu wa Mungu ni muhimu kuwa makini. Ndio maana tunasema, tunasisitiza kuna taarifa ambazo hutaki kuzisikia. Kuna mambo ambayo hutaki kuyapa masikio yako. Sio somo langu, ila nimependa tu nikukumbushe asubuhi ya leo. Biblia inasema kwamba aliposema nami roho ikaniingia. Kila unapompa mtu masikio yako kusema na wewe, kuna roho huwa inakuingia. Sasa inategemea ni roho gani, roho ya Mungu au roho ya adui, au ni tabia gani, au hiyo roho ina kitu gani nyuma yake. So Biblia inasema kwamba nyoka alienda kwenye bustani ya Eden alipokuwepo Adam pamoja na mke wake, akamwambia mwanamke Kwanza ile mwanamke kumpa nafasi ya kufanya conversation, ya kufanya mazungumzo ni kosa. Ile nafasi haikutakiwa kuwepo. Alitakiwa amwambie nenda kamuulize mwanaume, kwa sababu yeye alikuja pale maelekezo aliyakuta. Kwa aliyekuwa na data zote ilikuwa ni mwanaume, sio yeye. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imejiposti. Mambo yasiyokuwa yanakuhusu wewe kama mwanamke ndani ya familia, kataa kuyatolea maelezo. Usimpe adui nafasi kwenye familia yako. Nasikia mwenzangu nahisi no. Kama una uhakika mwambie subiria, mme wangu aje ndo anajua, utamuuliza baba. Basi umemaliza kazi. So Biblia inasema mwanamke alimpa nyoka nafasi ya mazungumzo, na kwenye kitu kimojawapo nyoka anachokileta kwa mwanamke, anaanza kumfundisha kujilinganisha. Tena sio tu kujilinganisha, kujilinganisha na Mungu. Sasa akamwambia, unaona kama mkila haya matunda mtakuwa kama Mungu. Mwanamke akasema hivi kweli tuwe kama Mungu? Akasahau Mungu ni nani? Mungu ni Baba. Mungu yuko juu ya vyote. Mungu ni mfalme wa wafalme. Mungu ni mtawala. Hakuna namna utaweza kuwa kama Mungu exactly. Furahia nafasi ambayo Mungu amekuweka ya kuwa mtoto wake, inatosha. Ni vibaya mtoto akitaka kuwa kama baba mwenye nyumba. Nimeongea vizuri watu wa Mungu? Ni vibaya. Wewe ni baba nyumbani, umetoa agizo, watu wote saa 10 wote tunatakiwa kanisani, na mtoto anasimama anasema watu wote saa 10 tunaangalia movie. Wewe kama baba ukifika utajisikiaje? Wanaume waliomo ndani ya nyumba utajisikiaje? Saa 10 wote ibadani, na kenyeka anasimama natangaza, mimi kama mwanaume humu ndani saa 10 wote movie. Will you understand that? Hapana, hutaelewa hicho kitu kabisa. So ndicho kitu ambacho kilitokea katika bustani ya Edeni. Mungu alishatoa tangazo ya kwamba msile huu mti. Shetani akaja akaanza kuwafundisha kujilinganisha na Mungu kwamba mkila mtakuwa. Mimi nafikiri kitu ambacho bora angesema ambacho kisingenikera mimi binafsi, angesema kuleni mtakuwa na akili. That was enough. But saying kwamba kula mtakuwa kama Mungu ilikuwa ni kitu kibaya sana. Na kwa sababu mwanamke alikuwa ameshampa masikio yake na roho ile imemwingia, hakujaji kwamba hivi kuwa kama Mungu, mbona imenishtua kidogo, akaona ni sahihi. Kwa hiyo akajihusisha kwenye hilo jambo. Watu wa Mungu, tabia ya kujilinganisha ilianzia pale. Kwa hiyo tunazungumzia tabia sio ambayo imeanza leo. Ukiona mtu anajilinganisha na rafiki yake, anajilinganisha na wafanyakazi wenzake, anajilinganisha na watu waliosoma nao. Tuna watu leo wanaingia kwenye ndoa kwa sababu wamejilinganisha. Wanawake wenzangu, mabinti wenzangu wote wameshaolewa, wote niliosoma nao kasoro mimi. Kwa nini mimi nisiolewe? Kwa kitokea mtu yoyote hata kama sio sahihi, tayari ile tabia ya kujilinganisha, ule mtazamo wa kujilinganisha na watu wengine unamsukuma kuingia kwenye ndoa, kitu ambacho sio sahihi. Kama unanielewa sema nakuelewa mchungaji. Kwa hiyo tabia hii tunaona ilikotokea, chanzo chake ni wapi? Ilitokea toka mwanzo. Tena sio tu mwanzo hapa kwenye bustani ya Eden, ni mwanzo kiasi ambacho shetani ndicho kitu kilimfukuza mbinguni. Alisema nitaota, nitajitengenezea mbawa, nitajitengenezea kiti changu cha enzi, nifanane naye. Shetani mwenyewe kilichomfukuza mbinguni ni kujilinganisha na Mungu. Alianza kujiona kwamba yeye na Mungu wako sawa. Alitaka afanane na Mungu, atawale kama Mungu, awe anatoa maagizo na amri kama Mungu, aheshimiwe na kuabudiwa kama Mungu. Mungu akasema no, mimi siwezi nikashindana na mtu. Watu wa Mungu, Mungu hapendezwi na tabia ya kujilinganisha. Ndicho kitu kilichofanya amshushe shetani kutoka juu tangu mwanzo. Lakini shetani ile tabia yake akaenda kuiambukiza kwa Adamu na Eva. Akaanza kuambia mkila mtakuwa kama Mungu. Nao wakasema no, let us try. Tujaribu tuone. Tutakuwa kama Mungu kweli? Lakini Biblia inasema walipokula, mstari wa 7 sura ya 3, asema wakagundua kwamba wako uchi. Wakajijua kwamba wako uchi. Badala ya kufanana na Mungu, wao wakaanza kujiona wako uchi. Sasa kiko wapi hicho walichoambiwa watafanana na Mungu? Maana Mungu hayukogo uchi. Ndio walichokiona, ndio Mungu alivyo. Mtafanana na Mungu kwa kuwa uchi. Unaelewa kwamba hata haikuwa kweli. Aliwadanganya tu. Kwa mambo mengi yanayokuja kwako kukuonesha kwamba ujilinganishe na mtu mwingine, yapo kwa ajili ya kukuaibisha. Kuna mtu umenielewa?
Nasema hivi, vitu vingi ambavyo shetani anakuwekea moyoni mwako, kwenye fikra zako, ili ujilinganishe na watu wengine, mwisho wake ni aibu. Vinakutafuta ili kukuaibisha. Hawa watu walipotaka kula tunda wawe kama Mungu, waliishia kuwa uchi, wakakimbia kujificha. Maana yake wakaanza kuona aibu kwamba mbona tuko uchi. Unapokuwa unachukua hatua ya kujilinganisha na watu wengine, ni kwa aibu yako mwenyewe. Kataa tabia ya kujilinganisha, kwa sababu kwa kadri unavyotaka kujilinganisha unataka kujiaibisha. Kama unanielewa sema ninakuelewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona hii tabia imetokea tangu mwanzo. Yaani shetani ndiye mwanzilishi wa tabia ya kujilinganisha. Alitaka kujilinganisha na Mungu na hakutosheka. Mungu alipoumba mtu akakimbia tena kwa mtu akamwambukiza ile tabia. Kwa hiyo kama tunapinga tabia ya kujilinganisha, tunapinga tabia iliyoanza siku nyingi sana. Kwa sababu Biblia inaeleza ukienda kwenye kizazi cha Adam na Eva ambao ni Kain na Abil, na wenyewe Kain anamuua Abili kwa kujilinganisha. Mpaka Mungu anamwambia hivi, na wewe utende vema. Kwa sababu gani? Ametoa sadaka yake haijaeleweka, mwenzake ametoa nzuri imeeleweka. Kwa hiyo anaanza kupata wivu kwamba kwa nini Mungu apendezwe na huyu. Anaanza kujilinganisha naye. Badala na yeye aongeze kiwango chake cha kutoa apate kibali, yeye akaanza kujilinganisha kwamba kwa hiyo Mungu anampendelea, kwa hiyo atafanikiwa kuliko mimi, akaamua muue. Kwa hiyo watu wa Mungu, kujilinganisha ni jambo baya sana. Na unaona ni jambo ambalo limetafuna vizazi na vizazi. Maana lilitoka kwa wazazi likahamia mpaka kwa watoto. Unanielewa asubuhi ya leo? Likaenda kwa watoto nao wakaanza kujilinganisha. Imagine watoto ni wawili na bado na wenyewe wanaanza kujilinganisha wao kwa wao. Ni tabia mbovu ambayo usipokuwa makini kuigundua na kuishughulikia mapema itakutesa, itakuaibisha, itakufanya uchukue maamuzi ya kinyama. Unapoona mtu mpaka anamshika mwenzake anamuua, ujue kuna kitu ambacho amejilinganisha naye. Anaona huyu anavyoendelea kuishi kuna kitu fulani anafaidi, basi bora nimuue atoke. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Alright. Kwa hiyo tunaposemea kujilinganisha, kuna mambo kadhaa hapa nataka nikupe. Kujilinganisha ni kifungo. It's a prison. Ni kifungo. Kujilinganisha ni magereza, watu wa Mungu. Mtu yeyote anayejilinganisha ni mtu ambaye amefungwa. Aidha anajua au hajui, huyo mtu anatembea katika kifungo. Kwa sababu unapoanza kujilinganisha, unaanza kupoteza utambulisho wako. Na ndio maana kama mwana wa Mungu sio sahihi kujilinganisha na watu. Unakuta watu hawajaokoka, hawamjui Mungu, unaona wanaendesha gari, unaanza kujilinganisha nao. Hey, yani wewe amefanikiwa jamani, bora hawa sisi tunaenda kanisani sana na hatufanikiwi. Na bado unakuta mtu anauliza swali, mchungaji mimi na swali. Swali langu ni je, kwa nini watu ambao hawajaokoka mambo yao ni mepesi sana kuliko sisi? Are you sure? Una uhakika? Wenzako wewe ukilala kitandani, wenzako wengine wanalala kwenye jeneza. Wewe unakataa kuomba, wenzako usiku kucha wamefunga safari, wako Bagamoyo wanamtafuta mganga. Kesho asubuhi kukutana nao wako ndani ya gari, wewe unadhani it's easy, ni rahisi tu. Kama ni rahisi na wewe nenda. Kwani kuna shida gani? Nenda kajaribu uone. Sio rahisi, watu wa Mungu. Kwa ni vibaya, shetani anataka kudanganye ujilinganishe na watu wengine. Nikwambie maisha unayoishi wewe ni mazuri sana. Kuna watu wana nyumba nzuri, ukiziona hivi unasema wow, nyumba ya maana sana. Lakini kwambie usiku kucha wanakabwa, hawalali kwa furaha, hawana amani, hawana usingizi. Ni vile tu wewe unataka ujilinganishe nao. Ni hawajakwambia tu. Light kama wangefunguka wakwambie. Mwingine amepigwa na mme usiku kucha. Mwingine ameletewa mwanamke mwingine nyumbani kwake. Wewe kinachokudanganya unaona jengo zuri huku nje. Kuna watu wana maisha jamani. Hapana, maisha ni kumpata Yesu, watu wa Mungu. I think that is enough. Mengine yote Biblia inasema utafuteni ufalme, mengine mtazidishiwa. Mungu anayaita nyongeza kwamba sio ya muhimu kama tunavyofikiria. Cha kwanza ni Yesu. Usijilinganishe na watu wengine. Usijipambanishe na watu wengine. Haujui. Nikwambie, hakuna mwenye dhambi mwenye furaha. Hawana. Wanaweza kuigiza mbele yako hivi, lakini nikwambie kuna mambo yanawatesa, ni vile hawajakwambia. Acha kujilinganisha. Kujilinganisha ni magereza, ni kifungo. Unaanza kuwa mtumwa.
Watu wa Mungu, unakuwa mtumwa wewe mwenyewe, mtumwa wa mambo madogo madogo. Unakuwa mtumwa wa simu, unakuwa mtumwa wa watu wengine, unaanza kujitafuta, kujipendekeza kwa watu, unaanza kutafuta kujionyesha kwamba na uko sawa, unakuwa mtumwa wa madeni kwa sababu ya kujilinganisha. Mbona mama fulani amevaa gauni nzuri, na wewe unaanza kwenda kukopa gauni. Katika jina la Yesu, Bwana akutoe kifungo cha kujilinganisha na watu wengine kwa jina la Yesu. Unasema mbona wengine wanapendeza, mbona mimi ndo mle kanisani sipendezi tu. Wezi wameenda nani wapi kunaitwa kule? Kule wanakouza Karume. Amenunua nguo yake, ameipasi vizuri. Shetani wana kuhubiria, unaona huyu ana maisha mazuri, anavaa vizuri. Kumbe mwenzio hata ungejua kikoti chake amenunua 3,000, kisketi chake amenunua 2,500. Ni vile hajakutangazia. Sasa shetani anaanza kuhubiria, mbona wadada wote humu wanapendeza kuliko wewe. Watu wa Mungu, nimejifunza kupendeza hata sio gharama kubwa hivyo. Kupendeza ni utukufu wa Mungu ukiwa juu ya mtu. Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako. Hata ukijivalia linguo tu hivi, ukalinyoosha vizuri, ukaingia mle ndani, tayari umependeza. Unanielewa? Ukiwa una nuru, ukiwa hakuna utukufu wa Mungu, hata ukienda kuvaa, kuna watu wanavaa nguo hata ya milioni, ila ukimwangalia anakuwa kama joker. Mnajua majoker kwenye karata yake. Hapendezi, havutii. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yako, hata uzuri hauonekani. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu. Furahia Mungu alipokuweka, ukiwa unatazamia mahali pazuri zaidi mbele. Ninaongea vizuri watu wa Mungu, mnanielewa? Yes. Toka kwenye utumwa. Mimi niwaambieni watu wengi wenye madeni waulize kwamba ulikuwa unafanya nini. Yaani mtu anaenda kukopa millions of money, pesa nyingi, sijui laki ngapi. Uliza unafanya nini? Ananunua nguo. Sasa wewe una akili? Si bora mwenye anakopa anasema naenda kufanya biashara, najua itazaa itarudi. Basi kama umeshaamua. Eti tu akavae pale mtaani wa Mkome. Huo ni utoto. Anayenielewa aseme na kuelewa mchungaji. Kwa hiyo namba moja, kujilinganisha ni nini? Ni utumwa. Namba ni nini? Ni kifungo. Namba mbili, kujilinganisha ni utumwa. Kifungo na magereza. Namba mbili ni utumwa. Biblia inasema Wagalatia sura ya 5 mstari wa 1 kwamba Kristo Yesu alituweka huru, alituachanisha sisi na kongwa la utumwa, alitutoa kwenye utumwa. Utumwa ni kongwa, ni mzigo mzito. Mtu yeyote anayejilinganisha ni mtu ambaye anatembea katika utumwa, hayuko huru. Maana yake hana maisha yake, hana furaha yake, mambo yake yote anayoyafanya ni kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Huyu mtu ni kama amefungwa. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6, lakini utauwa na kuridhika ni faida. Jua utauwa, jua kuridhika. Mimi niwaambie watu wa Mungu, kuna mema mengi Mungu ametuwekea mbele. Shetani huwa anatuwekea mtego wa kujilinganisha ili atupate kwenye stagnation. Tushindwe kupiga hatua, tuwe watu ambao tumedumaa mahali pamoja. Tuanze kujipima kwa kupitia watu wengine. Lakini ungefunguliwa macho kujua yaliyo mbele ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, usingejichosha kujilinganisha na mtu yoyote. Kataa utumwa katika jina la Yesu, usijilinganishe na mtu. Namba tatu, tunapozungumzia kujilinganisha, kujilinganisha ni nini? Ni utoto, ni kukosa ukomavu. It's immaturity. Ni kukosa ukomavu. Ni tabia za watoto kujilinganisha. Mtoto mwenzangu wote wamevaa gauni mpya kasoro mimi. Hizo tabia za utoto, si mnakumbuka hasa ilivyokuwa ikifika Christmas, wazazi wananunulia watoto, wazazi wao wananunulia watoto wao huko wengine, afu nakuta wewe hujanunuliwa. Ilikuwa inauma hasa kwa wale ambao tumetokea kijijini, achana na hao mjini hawajui Christmas. Hao watoto wa sasa hivi 2000 wanajua Christmas sasa. Christmas tunajua tu watu fulani fulani. Christmas kama kila siku, kama kila Jumapili. Christmas ilikuwa ikifika bwana, mtaa unachafuka kila mahali, shangwe, miziki, eka eka, pilau kila nyumba. Hata wenye hawapikagi pilau hiyo siku ya Christmas walikuwa wanapika. Hata ambao hawali vizuri walikuwa wanajikusanya Christmas. We, mambo yalikuwa ni bambamu, anasema Christmas. So angalia kale katabia sasa, Christmas imefika kwa wale watu wazima wenzangu, alafu watoto wenzako wote wamevaa nguo nzuri, wewe hujavaa, ulikuwa unajisikiaje? Hata ukiambiwa katembea, ulikuwa unaenda kutembea? Sasa mimi siwezi kwenda kutembea, mimi nabaki nyumbani tu. Kwa nini? Mimi sijanunuliwa nguo mpya.
Kwa wewe mtu mzima leo ukianza kujilinganisha, Mungu akikuangalia anaona kitoto kile kinacholilia nguo ya Christmas. Imagine una miaka 40, una miaka 30, una miaka 50, unajilinganisha afu Mungu anakupima. Anasema this is a baby. Ikatoto aka kakikuwa kataacha. Kata utoto kwa jina la Yesu. Usijilinganishe na watu wengine. Muoneshe Mungu kwamba nimekuwa. Nimeongea vizuri watu wa Mungu. Lakini namba 4, kujilinganisha ni nini? Ni kukosa hekima. Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 12. Wakorinto wa pili, nikuoneshe jambo zuri hapo. Sura ya 10 na ule mstari wa 12. Kujilinganisha ni kukosa hekima. Umefika hapo mtu wa Mungu? Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 12. Kujilinganisha, Biblia inasema ni mtu ambaye hana hekima pekee ndo anaweza kujilinganisha na watu wengine. Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Wakijilinganisha, Mungu anasema hawana akili. Wakijilinganisha nafsi zao wao kwa wao. Biblia ya Kiingereza inasema and comparing themselves among themselves they are not wise. Asema kwa kadri wanavyojilinganisha, maana yake hao ni watu wako sehemu moja, wao kwa wao wanajipima. Unajipima mafanikio yako kutokea kwa mama fulani, kutokea kwa baba fulani. Mungu anasema wewe huna hekima. They are unwise. Mtu yeyote anayejilinganisha anaonesha kwamba kuna hekima imepungua kwenye maisha yake. Na kinyume cha hekima, watu wa Mungu, ni upumbavu. Kwa hiyo maana yake Mungu anamaanisha kwamba mtu huyu ni nini? Ni mpumbavu. Anajilinganisha. Kataa kuwa mpumbavu, usijilinganishe. Mimi naamini kitu kimoja. Maisha tulionayo leo, as long as Mungu ametupa nafasi ya kuishi, sio hatima yetu. Kuna mambo mengi mazuri yako mbele. Na mimi wanaambia watu, Mungu anaandaa meza mbele, meza iko nyuma. Kwa unapoanza kujing'ang'aniza kwa mtu fulani ambaye uko naye wa nyuma huko, unajirudisha, unajivuta mwenyewe. Kazania kuona mbele kwamba nilivyo leo sio hatima yangu, nilivyo leo sio mwisho wangu, nilivyo leo sio tafsiri yangu, kwa sababu tu bado ninaishi, kuna mema mengi yananisubiri hapo mbele. Alafu jitie moyo, nenda mbele. Ni kweli leo siendeshi gari, ni kweli leo sijajenga, ila sio hatima yangu. Mungu aliyewapa wengine nyumba na mimi atanipatia. Mungu aliyewapa wengine magari na mimi atanipatia. Mungu aliyewapa wengine ndoa na mimi atanipatia. Mungu aliyewapa wengine kazi na mimi atanipa. Don't compare yourself with other people. Kwa Mungu amesema mtu anayejilinganisha ni mpumbavu, hana hekima. Sasa tuangalie kwa nini mtu anajilinganisha. Kwa nini watu wana tabia ya kujilinganisha? Nini husababisha? Namba moja ni ujinga, ignorance. Ni ujinga. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sitasoma, nitakupa habari. Hesabu 12:1 mpaka 15. Biblia inazungumzia habari ya Haruni pamoja na Miriam ambao ni ndugu zake na Musa. Biblia inasema Musa alikuwa ameoa mwanamke ambaye sio jamaa yao, sio Mwisraeli kama wao, sio Mwebrania kama wao. Kwa hiyo wakakasirika, wakaanza kusema mbona yeye ameoa mwanamke mwingine. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 15. Wakaanza kusema mbona ameoa mwanamke mwingine? Kwa nini? Wakaanza kusema and all that, kama ambavyo unaweza ukakuta na wewe unajichosha na maisha ya watu wengine. Watu wa Mungu, nguvu zako ni chache, usizitawanye. Acha mambo ya watu wengine. Hizo nguvu ulizonazo zinakutosha wewe kufanya mambo yako. Acha kujibebesha wengine. Mama fulani umemwona alivyovaa, mwenzangu Umemwona alivyosuka? Umemwona siku ile alivyokuja kanisani? Umemwona? Acha mambo ya watu. Acha. Nguvu ulizonazo zinakutosha wewe. Miriam hatujaambiwa ndoa yake ilikuwaje. Lakini amekazania ya kaka yake. Mwenzangu, huyo mwanamke aliyemuoa. Mungu akasema hivi, nyie mna akili. Mungu akawauliza akawaambia, hamuogopi? What are you doing? Imeandikwa hivyo hivyo. Je, hamkuogopa kumsema Musa mtumishi wangu? Mungu anauliza, hamuogopi? Hamuogopi kuwa wambea? Wakaanza kumzungumzia na wakasema, afu Musa ni kama yeye ndo anajifanya anamsikia Mungu tu, kana kwamba si wengine hatumsikii. Mungu akawatokea akasema, akiwepo nabii kati yenu nitasema naye kwa ndoto na kwa maono. Sivyo ilivyo kwa Musa mtumishi wangu, nitasema naye uso kwa uso. Unayejilinganisha naye kuwa makini. Kuna watu wana kibali cha Bwana, kuna watu wana neema, kuna watu Mungu amewachagua kwa sababu ameamua kuwachagua. Unapokazana kujilinganisha nao, unapokazana kuanza kuwasema, unajichosha, unakuwa unaendelea kujirudisha nyuma na utawaona wao wanaenda mbele. Ndio maana nimekwambia kazania mambo yako yanakutosha. Umenielewa mtu wa Mungu ninachosema asubuhi ya leo? Mungu akasema no, nyi are you okay? Mnakaa hamuogopi. Kwa sababu mimi mwenyewe Mungu ninakujaga kuongea naye uso kwa uso. Huyu ni rafiki yangu. Hamuogopi kusema rafiki wa Mungu, hamuogopi. Biblia inasema Mungu akampiga Miriam kwa ukoma. Imagine, kwa sababu ya kujilinganisha, ujinga wa kutokujua. Ukiwa mjinga unashindwa kujua mahusiano ya mtu na Mungu. Watu wa Mungu niwaambie, uweze kujua mambo ya mtu na Mungu. Uweze kujua mtu amelipa gharama gani. Mimi nawaambiaga watu, na maana kwenye maisha yangu kati ya kitu nakichukia ni mambo ya mtu kukurupuka huko mtandaoni, ameshafika ameanza kuandika mchungaji fulani. Kama hujui maisha ya mtu, kazania mbinguni hautaenda kwa tiketi ya mchungaji fulani. Achana na mambo ya mchungaji, sio hajaokoka, sijui amekunywa maji, sio amefanya. Acha mambo ya watu. Wewe umeshajua kwamba huyu mtu hajaokoka. Kazania ya kwako mtu wa Mungu, na wewe ufike huko mbinguni. Maana hiyo mbingu wewe mwenyewe sio yako. Wewe mwenyewe unaitaka ili ufike. Acha mambo ya wengine. Angalia mambo yako, nafikaje mbinguni. Kaa hapo. Haujui gharama ambayo mtu analipa kumuona hivi anavyokuwa. Iwe ya giza au ya nuru, it's none of our business. Yaani mimi namwambiaga mume wangu, nasema hivi, siku moja mtu aje anyanyuke, aanze kuongea Mbembela, kuna watu wamejiunga nao. Kuna yani huyo mtu anyamaze milele kwa jina la Yesu. Nina barua yangu moja hivi nimeiandika, pastor. Naanza kutoa siri zangu. Nimeandika, nimesema Mungu najua utatuinua. Ninanyamazisha kila kinywa kitakachokuja kuinuka kuongea pumba. Nimeandika kabisa, nikwambie ukweli na ninayo. Nimeshamwandikia Mungu mapema, watu wa Mbeya wote wa social media, wa Mbeya wote wa makanisani, wa Mbeya wote nimeshaweka chini ya miguu mapema. Kaa kimya. Mimi ndo naishi na yule baba. Ninamuona anavyokataa kula anafunga. Ninamuona anavyokesha anaomba. Ninamuona anavyotoa mpaka senti ya mwisho. Kesho kesho kutwa Mungu amemweka juu, mtu atokee huko, hawa siku hizi hawa wote Freemason. Come on, I will not understand you. Usiseme mambo mtu usiyemjua. Kazania ya kwako, maana wewe ndio unajijua vizuri venye unalalaga uombi mpaka unaota unakimbizwa ndo unaamka unakemea. Wewe ndio unajijua maisha yako. Pambania ya kwako, pambania kombe lako. In fact, hakuna atakaye kwenda mbinguni kwa mgongo wa mtu mwingine. Mambo yako ni mengi sana, mtu wa Mungu, una ya ndoa, una ya ndugu zako, unajua kabisa mizimu ya nyumbani kwako. Naomba upambane na yako, acha mambo ya watu. Miriam na Haruni wamekazania mambo ya Musa. Hata Kanani hajawahi kuonyeshwa, sio wao waliopewa maono ya kupeleka wana wa Israeli. Huyu amepewa nafasi aongoze praise, huyu amepewa nafasi aseme tu kidogo. Anayejua ni Musa ndo aliyepewa, alafu bado anaanza maneno, wewe unaonaje? Hata mimi sijamuelewa. Mwenzangu, acha mambo ya watu. Usianze kusema sema. Ni kapepo kakujilinganisha tu kanakuaga kamejificha nyuma ya umbea. Niamini naambia. Kwa wakaanza kupambania, wewe unaonaje? Wewe una mwenzangu na wewe mwanamke. Wakamaliza mwanamke, na yeye akumsikia Mungu je? Acha. Ukikutana na mtu anayependa kusema mambo yasiyomuhusu, ukisikia ameanza kuongea, mwambie yani kuna mahali naenda na haraka. Yaani jifanye kama umechanganyikiwa kidogo, zima data hivyo. Nina haraka, kuna mahali naelekea hivi.
Na tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuongea, malizana naye. Hiyo ndio namna ya kushinda, kwa sababu kwa kadri unavyompa masikio na wewe utaanza ila kweli. Ila kweli, maana hata Jumapili uliona, hata ile siku nakumbuka kwanza, hata mwaka jana, kama unaweza kufukua makaburi. Acha. Acha kabisa mambo ya watu. Ni ujinga ndio unafanya watu waanze kujilinganisha. Mimi nikwambie, Mungu ana nafasi kwa ajili ya kila mtu kumfanikisha. Kila mtu. Mafanikio ya mtu mwingine hayawezi kunizuia mimi Pastor Lilian kufanikiwa. Kila mtu ana nafasi ya kuwa juu. Nyie mmekuona nyota zimebanana? Hasibane. Jua linazuia mwezi kuwaka. Mwezi unazuia jua. Kila kimoja kina shine kwa namna yake. You can shine your own way bila kuwa unajilinganisha na wengine. Unaweza kung'aa kivyako bila kujipendekeza kwa wengine. Unaweza kung'aa bila kuwa mbea kusema mambo yasiyokuhusu. Unaweza kabisa. By the way, 2024, mind your own business. Jali mambo yako. 2025. Jali mambo yako. Tumekubalianaje? 2025, everyone mind your own business. Acha mambo mengine yakupite. Acha umbea mwingine ukupite. Acha mambo mengine ya mtandaoni, mtu wa Mungu, yakupite. Ndio yanayofanya mnashindwa kuomba, mnashindwa kumtafuta Mungu, mnashindwa kuwa serious na mambo yenu. Mko, hey, mwenzangu, umeona fulani alichofanya? Mwenzangu ameachana na mke wake. Ila nilijua. Kwa ulivyojua ulichukua hatua gani? Acha mambo ya watu wengine. Mungu anasema kwamba ni ujinga pekee unamfanya mtu anaanza kuwekaweka mambo ya wengine kulinganisha. Mimi nilidhani yuko hivi, kumbe yuko hivi. Wewe ni mzani wa kipimo cha watu wengine. Kama nimeongea, sema pastor umeongea. Namba mbili. Namba mbili, kwa nini watu wanajilinganisha? Kiburi. Ni kiburi. Kujilinganisha ni kiburi. Kwamba mimi ndio nilikuwa nastahili kuliko wengine. Mimi ndio nilikuwa natakiwa niwe hapa, wengine. Yaani mtu akiinuliwa tu na Mungu ukaanza kuanza kwa mwenzangu na hivi waombi sijui kwa kuwa amepata ndoa sijui, kwa kuwa amepata hilo gari sijui. Mungu anakutafsiri kwamba una kiburi. Ulikuwa hutaki wengine wasipate mema. Ulikuwa hutaki wapate mema. Ulikuwa hutaki wafanikiwe. Mungu akupima anasema no, this person is proud. Huyu mtu ana kiburi. Hauna kipimo cha nani afanikiwe, nani asifanikiwe, nani afanye hiki, nani asifanye hiki. Wote hatuna kipimo anacho Mungu. Na kuna watu Mungu amewachagua, amejisikia tu. Mungu alisema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ni mtu anayependeza moyo wangu. Sikia nikwambie, yule ambaye amekazania sasa Daudi, wao unaonaje Daudi? Daudi si alinani na Bathsheba mke wa Uria Mhiti yule? Si alizini naye? Wewe kazania mambo ya Bathsheba na Uria Mhiti uje uone. Daudi ndiye mfalme na Mungu anasema kiti cha enzi cha Daudi hakitakuwa na mwisho mpaka Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Unaelewa? Sasa we kazania Daudi, mwenzangu ile tukio alofanya Daudi ndio hivyo, Mungu ameshamchagua. Kuna watu Mungu tu ameamua amewachagua. Ukimwona mtu ambaye Mungu amemchagua akamfanikisha, Mungu amemchagua akamweka juu, msherekee. Alafu sema Mungu nikumbuke na mimi, Mungu nipatie na mimi, Mungu niwezeshe na mimi. Usilinganishe, usianze kujichosha. Furahia mafanikio ya watu wengine ukimwamini Mungu kwa ajili yako. Tena sometimes nunua hata kazawadi mpe, mpelekee, kama ni sadaka mpatie, mwambie natamani Mungu aliyekusaidia anisaidie na mimi. Hiyo ndio namna ya kushinda kiburi. Nimeongea vizuri, mmenielewa watu wa Mungu? Kujilinganisha nyuma yake kuna kiburi. Maana yake wewe ndio una kipimo cha nani afanikiwe, nani asifanikiwe, nani afanyiwe hivi, nani asifanyiwe hivi. Wewe sio Mungu, wewe sio mzani, tumekubaliana. Furahi, furahi, usijilinganishe. Amini kwamba Mungu anayesaidia wengine atakusaidia na wewe. That is enough. Unajua ninasema hivi ni kama utani, lakini ndio mambo yanayotesa watu waliookoka. Mambo yanayokwaza watu waliookoka ni haya madogo madogo, sio hata makubwa. Ukiachana na tabia za kutokuomba, kutokusoma neno, zinafuata hizi za kujilinganisha. Kwanza kujipima, wewe unaonaje fulani?
Wewe unaonaje? Mwenzangu, wewe unasemaje? Hata mimi mwenyewe kwa kweli nilishangaa sana. Acha. Ukianza, nimekwambia ukiwaona wanaanza kuongea hivyo unawaambiaje? Nina haraka. Kuna mahali nafika hapo mara moja. Tutawasiliana. Maliza kesi. Shinda roho ya kiburi ya kujilinganisha. Umenielewa mtu wa Mungu?